Anageuzi hapa hapa, anarudi alikotoka. Ndugu zangu, hili jambo nimemuomba ndugu yangu Mwadini pale Nyanza na watu wake wakae na wafanyabiashara wa Morogoro walieleze kwa vizuri, mlielewe. Hii ni fursa kubwa sana sana sana, ni katika sehemu ya mapenzi mapana sana ya Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake kwa wananchi wa mkoa wa Morogoro. Na ndio maana pale nikasema pale uliposema Musa kwamba tunapopanga kuelekea kwenye sura ya kuwa jiji, haya ndio mambo yanayofungua mambo yanayofanya sisi kuwa jiji. Treni moja inabeba abiria zaidi ya 900. Leo zinapita hapa treni, kwanza ilianza treni moja, atakumbuka Kimaro tulipoanza ilikuwa treni moja inakuja moja inarudi. Kaonekana hii moja ya asubuhi haitoshi, kaja moja ya jioni, kaja moja ya mchana.
Wa mradi huu wa uboreshaji wa miundombinu ya miji, manispaa na majiji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi huu unatekelezwa kwa awamu tatu katika manispaa ya Morogoro. Awamu ya kwanza ujenzi ulianza tarehe 20 mwezi Novemba 2023 kwa ujenzi wa barabara ya kilomita 12.85 ya Muhimbili, Tubuyu, Mjimwema, Barakuda, Kihonda VETA na ujenzi wa mifereji ya maji chini ya mkandarasi M/S Jiangeo Engineering Group, ambapo hadi kukamilika utagharimu jumla ya shilingi bilioni 19.6. Kwa sasa utekelezaji wa mradi huu umefikia asilimia 88 na unatarajiwa kukamilika tarehe 30 Agosti 2025. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, awamu ya pili pakeji 2 ni ujenzi wa stendi katika manispaa ya Morogoro, na ni hii stendi ambayo inaunganisha stesheni ya Jakaya Mrisho Kikwete kwa maana ya SGR. Utekelezaji wa mradi huu umepitia hatua zifuatazo: usanifu wa mradi uliofanywa kuanzia Mei 2022 hadi Februari 2023. Zabuni ya kutafuta wakandarasi zilitangazwa mwezi Machi 2025 na kukamilika Julai 2025. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi huu unatekelezwa na mkandarasi M/S Steel Construction Limited kwa gharama ya shilingi bilioni 13.4 chini ya usimamizi wa mtaalamu mshauri MS Mhandisi Consultants Limited akishirikiana na MS Core Consulting Engineers.
Kwa kazi kubwa na nzuri anaendelea kuifanya kwa Watanzania na kwa sisi watu wa Morogoro. Tunashukuru leo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umekuja kuzindua mradi wa ujenzi huu. Tunamshukuru sana Dr. Samia kwa kutuletea fedha shilingi bilioni 13 kwa ajili ya mradi huu wa ujenzi wa stendi ambayo itawapa machaguo wananchi pindi wanaposhuka kwenye SGR kupanda taksi, kupanda bajaji ama bodaboda au wengine kupanda daladala.
Uzinduzi wa mradi huu wa stendi wa Side Gauge hapa utatuletea manufaa makubwa sana. Kwanza utabadilisha muonekano wa taswira ya mkoa wetu kiujumla, lakini pia kutakuwa na fursa nyingi zikiwemo mama lishe, baba lishe, lakini pia transportation itakuwa rahisi, usafirishaji utakuwa ni mwepesi, wanaokuja kutoka Dar es Salaam kufika kwenda majumbani, kutoka sehemu nyingine kushuka hapa na kufanya utaratibu wa kwenda kuingia na kutoka.
Sisi kipekee tunamshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutuletea kituo cha mabasi cha kisasa hapa karibu na station ya SGR.
Kipekee sisi ndio wafanyabiashara ya usafirishaji hapa SGR. Kwa hiyo jambo litatupa sisi fursa kubwa sana na itatuongezea changamoto zozote za kimapato. Sasa tunaweza tukakua kimapato.